Hapana na uya, tunaenda kwa Beti.
Ni safari ya kumtembelea mwenzao, safari inayoleta mlangoni mwa Beti Ekuyo na mume wake mjini Lokichar katika kaunti ya Turkana. Hii sio mara ya kwanza kuja hapa. Katika muda wa miezi 9 hivi ndio wamekuwa wakimtembelea na kumletea huduma za kliniki kama vile kumpima mtoto na kuwapa wazazi ushauri.
Huyu mke tunapopeleka huko hawezi pata shida yoyote. Atajifungua mahali pale, atasaidiwa na madaktari na hata kuna vitu vifaa atapewa.
Na pali safi, na ni pali safi.
Saa hizi tumeona huyu mama ana vitu, lakini kuna atapata usaidizi pale.
Mary na mwenzake ndio walio na jukumu la kumuitia gari mama mjamzito katika maeneo haya ili afike hospitalini akiwa salama, lakini hapa wanahitaji tu kutembea.
Unaona mtoto kama
Zahanati haiko mbali na nyumbani.
kazi ile imefundishwa mimi, alifundishwa hapa tu, hapa karibu hapo Lokichar. Tulienda mafunzo. Vile tunaenda mafunzo, tulifundishwa maneno ya nyumbani pamoja na community. Pamoja na community. Kumwambia wamama ya community ile iko na mimba akuje hospitali, asalie hospitali. Usizalie nyumbani, kwa maana zamani alikuwa anasaa nyumbani na wengine hata alikuwa anakufa.
Ni jukumu lake, anasema, kuhakikisha kina mama wa Lokichar wanajifungua hospitalini. Hivi ndivyo alivyojifundisha ili mama na mtoto wasipate kuathirika.
Hospitali uzuri yake utapata dawa na tena utapimwa, na kama nasikia danger sign yoyote unasema enda hospitali. Kama nasikia damu natoka, enda hospitali. Kama nasikia kichwa nauma, enda hospitali. Na kusa kuenda kwa hospitali utapata kila kitu yote mzuri. Utapata dawa, utapimwa damu.
Saidia zaidi.
Uhusiano wao na mama mjamzito hauishi hapo. Hufanya ziara za mara kwa mara kwenye kliniki, hasa baada ya mama kujifungua.
Hey.
Kama hapa wamefika kumwona tena Beti baada ya kupata mtoto akiwa katika hali salama.
Na daktari ni
Tulomaton.
Beti alijifungua nyumbani mtoto wake wa kwanza, na sasa ni mara yake ya kwanza kuja hospitalini kujifungua. Ameona tofauti kubwa.
Jana ndio nilianza kuumana kitu saa 4, na hawa madaktari wa kijiji wakanisaidia, wakanileta mpaka hospitali. Nikaumana mpaka saa 10:45 ndio nikajifungua. Sasa niko poa, nijifungua vizuri, sina shida yoyote.
Wahudumu hao wa vijijini pia mara nyingi hufanya mikutano ya hadhira ya kuelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa hospitali kwa kina mama wajawazito na hata watoto kupata chanjo. Ni juhudi kama hizi zinazopunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto wachanga katika eneo hili ambalo wengi wamesalia kukumbatia tamaduni zinazowataka wapeleke kwa wakunga akina mama kama Beti. Agnes Penda, KTN News.